Majina naitwa Assistant Inspector Sady Mrope kutoka Kamisheni ya Ushirikishwaji wa Jamii au Polisi Jamii, ambayo tunadili na ushirikishwaji wa jamii katika sehemu mbalimbali. Katika kamisheni hii tuna madawati mbalimbali, ikiwepo moja dawati la ukatili wa jinsia na unyanyasaji wa watoto. Katika dawati hili linapatikana katika vituo vyetu vyote vya jeshi la polisi, ambapo katika vituo hivi utalikuta dawati hili lipo sehemu nje ya ile kituo kikuu, na tumejenga pembeni kwa maana kwa sababu mbalimbali ambazo zinatokea. Katika taarifa mbalimbali tunazozipokea hazitokei moja kwa moja katika tunaita CRO au charging room ambao wanapoenda kupeleka mashtaka kwa dawati hili liko sehemu special ambapo tunapokea watu kwa ajili ya kutoa taarifa zao ili tuweze kuzishughulikia. Na katika dawati hili unapokwenda utakutana na wataalamu wetu ambao wana taalamu mbalimbali. Hawa wamepewa mafunzo kwa ajili ya kushughulikia mambo haya, kushughulikia matatizo haya ambayo yanatokea katika jamii, kwa sababu tukienda mbali zaidi mambo haya yanaanzishwa na sisi wenyewe kwenye jamii, na ili jamii iweze kutoa taarifa sahihi lazima tuwapatie sehemu maalum ambao kutakuwa na watu maalum wa kuwapokea ili kuweza kushughulikia matatizo yao. Hivyo basi katika kazi ambazo tunazifanya kama dawati la jinsia na ukatili dhidi ya watoto tunafanya kazi mbalimbali. Kwanza tunapokea taarifa zote za matokeo ambayo yanatokea katika mitaa yetu au majumbani kwetu sehemu mbalimbali. Ya pili, vile vile tunashughulika katika kutoa elimu katika vyuo, shuleni na katika makongamano mbalimbali kwenye vyombo vya habari na sehemu mbalimbali, ili watu waweze kuelewa huu ukatili tunaozungumzia, ukatili wa jinsia na unyanyasaji wa watoto unapatikanaje na unatokaje katika jamii zetu. Na katika jamii mbalimbali ambazo zinapatikana katika taifa letu, kwa mfano, haya mambo ni mengi ambayo yanatokea katika hizi jamii, yanafanyika na watu mbalimbali, especially wanaofanya mambo haya ni watu wa ndani zaidi, ni ndugu ndio tunategemea hawa. Mara nyingi huwa ndio kesi zao zinakuwa nyingi, kwa sababu mtu unayemwamini ndio mtu ambaye anaenda kukufanyia huu ukatili, awe mkeo, mumeo, mwanao au mtoto wa shangazi, mjomba, ndio wanaofanya haya matukio. Kwa hiyo katika jeshi la polisi tunawahasa na kuwasisitiza wananchi waweze kujitokeza kwa wingi kuja kutoa taarifa hizi katika madawati yetu ambao wanapatikana katika vituo vya polisi kwa ajili ya kushughulikia matatizo kabla hayajawa makubwa. Ukija kesi nyingi zinazotokea Tanzania, chanzo chake kinatokea ndani. Tukizungumzia mfano, mtu kapigwa, kachomwa kisu, kanyongwa, kapigwa bastora na nini, haya yote yanatokea kwa sababu vyanzo vinatokea chini katika familia, lakini ngazi ya familia inadharau au inaficha hivi vitu visijulikane nje kwa kuogopa, labda kwa kuhofia, kutokana mimi nikienda kushtaki neno langu polisi, basi nitaona nimemshtaki mke wangu au mume wangu, basi familia itanitenga kwanza, kwa sababu nimempeleka kituoni, nimempeleka kwenda kumshtaki mume wangu. Familia upande wangu inaanza kusema kwa nini umempeleka. Familia kwa mume wangu pia itaanza kunilaumu kwa nini nimempeleka. Kwa hiyo hii inapelekea mwanamke au mwanaume akae ndani na lile jambo pasipo kulitoa nje, kwa sababu anaogopa familia itamtenga na itamuona hafai kwenye jamii. Lakini vile vile ukitoa na hilo, chanzo kingine katika haya ya ndani yanayofanyika kwenye familia, katika ngazi ya familia tunafanya hivi. Familia unapopeleka matatizo, jamani, mimi mume wangu au mke wangu kafanya 1 2 3 katika jamii, ile ile familia ndio inaanza wewe sasa kukuta mashtumu, wewe ndio chanzo cha matatizo. Kwa kama familia yenyewe imekukataa na imekuona wewe ndio chanzo cha matatizo, inapelekea hawa watu wasitoje kutoa hizi taarifa kituo cha polisi ili kuweza kushughulikiwa mapema kabla hayajawa makubwa. Sisi tunaanza kuyashughulikia ili asifikie kule inapo. Haya ukatili unaosababishwa katika familia ndio unasababisha makosa makubwa zaidi ya kijinai katika taifa letu. Lakini vile vile ni uoga kwamba niende polisi, nikimpeleka polisi mume wangu kwa kosa 1 2 3 atafungwa. Wakati sisi lengo letu la kwanza si kufungwa. Watu wengi wanaogopa kuja kituo cha polisi, kuja kuleta haya matatizo. Tupo kwa ajili ya kushughulikia na kushughulikia haya matatizo na kuyatatua kabla hayajawa makubwa. Kwa tunazuia matukio makubwa kutokea kwa kuanza kuyatatua haya madogo ya ndani. Tunawahasa wananchi waweze kuja katika vituo vyetu vya polisi ili kuweza kuja kutoa haya matatizo ya chini ili kabla yasizae makubwa zaidi. Usije ukaogopa kuja kituo cha polisi kuja kueleza kwamba mume wangu ananyanyasa kwa kunipiga au mke wangu mimi anaweza kwa hivi. Haya yote yanatokea. Ukiyaficha kwa kuogopa kuja kituo cha polisi kumshtaki kwamba atakuja kufungwa, hapana, unasababisha baadaye sasa yakazaliwa makubwa zaidi ya haya. Na sisi hatufungi mtu kwanza. Sisi tunachokifanya ni kuyatatua haya ya chini ili asifikie mbali zaidi. Katika dawati letu tuna watu ambao maalum wamepata mafunzo mbalimbali.
Hawa watu wamepitia mafunzo yote. Moja wapo ambacho wamesisitizwa katika mafunzo yao ni kutunza usiri na kumlinda cha pili yule anayekuja kuleta taarifa. Kwa hiyo cha kwanza ukifika kituoni kwetu, kwanza ndo maana dawati letu liko tofauti na kituo kikubwa utakachokikuta, liko aidha nyuma au pembeni mwa kituo, lakini ndani ya kituo. Ina maana mule kuna vyumba maalum tutakupokea, taarifa utakazozitoa utakutana na mtu maalum wa kumuelezea siri zako au taarifa ulizozitoa hazitatoka nje ya eneo letu. Kwa kuna usiri, vile vile tutakulinda kutokana na taarifa unazozitoa katika dawati letu ambapo utakapofika. Kwa hakuna taarifa yote itakayovuja nje. Na katika dawati hili, dawati letu, tunawasisitiza wananchi waje kusikiliza kinachoendelea katika mashtaka au katika kesi ambazo zimeletwa. Mtu unapoletewa taarifa kwamba tumekuletea taarifa tunakuhitaji kituoni kwenye dawati la jinsia na watoto, kuna kesi moja mbili tatu, ufike, usiogope, kwa sababu kufika kwako ndio kitakachochochea au kusababisha matatizo yaishi. Hatukuiti kwa ajili ya kufunga, usiogope, uje pale, ufike, ukutane kwa ajili ya kufanyaje, ya kutatua hii changamoto iliyokuwepo kabla haijafikia makubwa. Moja kati ya changamoto ambazo zina face watu ni jinsi gani ya kuripoti haya matukio, hizi taarifa, japokuwa kuna kuogopa na mambo mengine. Cha kwanza unaweza ukaripoti kwa mzazi kama ni mtoto amefanyiwa. Kama ni mzazi umeshindwa kumwambia kwa sababu inawezekana umetendewa hiki kitendo ndani, basi hili jambo unaweza ukalifikisha kwa mwalimu wako wa karibu ili kuweza kumueleza, na yeye atachukua hatua ili aweze kufika kituo cha polisi. Lakini sehemu nyingine unaweza kwenda kutoa taarifa hizi, unaenda katika serikali za mitaa zote, wana mamlaka ya kusikiliza hizi kesi na watazileta kwetu kwa ajili ya kuzishughulikia, au kama za ustawi wa jamii zitaenda ustawi wa jamii. Lakini sehemu nyingine, kituo cha polisi chochote unachokiona katika mtaa wako au eneo lako, ufika ripoti ukatoe taarifa. Lakini kuna wale ambao wanashindwa kabisa kufika kituo cha polisi kumweleza mtu au kumwambia yote, anaogopa, anahofia au ana usiri wa kuogopa kutoa lile jambo ambalo limemkuta, basi kuna namba hizi hapa 116, unaweza ukapiga ili kuweza kutoa taarifa zako kokote ulipo. Unapiga hizi namba, taarifa zote zitakufikia na tutaanza kuzishughulikia. Kwa hiyo mimi rai yangu kubwa kwa wananchi, tunapoona matatizo yanatokea katika jamii, tusisite kufika katika vituo vya polisi kutoa taarifa kabla hayajazaa matatizo makubwa zaidi. Kijana, mtoto, baba, mama, uliokuwepo katika familia, jirani, upo katika mtaa huo, unapoona tatizo lolote linatokea na unaliona changamoto hii kesho na kesho kutwa itazaa makubwa, aidha kwa unyanyasaji unaofanyika katika mitaa, katika ngazi ya familia, uje utoe taarifa mapema kabla hayajafikia kuwa makubwa. Si lazima aliyefanyiwa atoe taarifa, hata wewe jirani yake, mjomba wake, ndugu yake wa karibu, ukiona jambo hili, basi fika kituoni kwetu kwenye dawati la jinsia na watoto kuja kutoa taarifa kabla hayajawa matatizo makubwa zaidi. Asante.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.